Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya, kwa neema ya pia ya uhai, na pia kumbuka kwamba leo nitakuwa na habari nzuri, na pia inshallah baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, basi tutakuwa tunaweza kuungwa mkono naye Dr. Hassan Kinyua Omari. Inshallah siku ya leo atakuwa anaweza kuja inshallah, baada ya kukua amekuwa ako busy sana. Nimemwambia kwamba wasikilizaji bana wamekaa sana bila kukuona, unafaa ujilete huku manake tuweze kukuona, tumekumisi sisi wengine. So kwa hivyo inshallah siku ya leo atakuwa anaweza kuja inshallah kushirikiana pamoja nasi, atakuwa pamoja nasi inshallah siku ya leo. Kwa hivyo tutegee hapa katika idhaa ili tuweze kusoma mambo mengi ambayo kwamba yanahusiana na lugha ya Kiarabu, na pia nikiwapatia habari kwamba alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao kwamba wamekuwa wakitaka kusoma lugha ya Kiarabu na kufanya mitihani international. Sasa kama vile wenye ambao kwamba wana ujuzi basi wanajua kawaida katika hii ni mitihani, kuna mtihani mfano kama wa TOEFL ambao kwamba ni mtihani wa lugha ya Kiingereza, na pia saa hii sasa kutakuwa na mtihani wa Kiarabu international ambao kwamba utakuwa unaenda nchi zote. Na nikisema nchi zote namaanisha yani nchi zote ambazo kwamba tuko nazo ulimwenguni, utakuwa kuna mtihani wa international ambao kwamba utakuwa unatambulikana haswa, ambao kwamba unaitwa Ikhtibar Hamza, yani Hamza test. Kama vile kuna TOEFL ambao kwamba ni ya English, kama vile kuna mitihani mingine tofauti tofauti, basi nayo pia lugha ya Kiarabu imejikakamua, wamekuja na mtihani wao, mtihani wa Hamza. Huu mtihani utakuwa unaweza kuufanya, na kumbuka kwamba ishaingia Kenya na wakaweza kufunguliwa, tumeweza yani wameweza kuwa wako na branch ama examination yao ambao kwamba inshallah watu watakuwa wanafanyia mtihani hapa. Kumbuka kwamba ni ndugu yako Hussein Ali Macharia pamoja nawe katika kipindi, na inshallah tunaanza saa hii na itakapofika takriban saa 4 na dakika 45 tutakuwa tunaweza kufungulia simu ili inshallah tuwe tunaenda pamoja na tuwe tunaendelea pamoja. Kwa hivyo usibanduke, usichelewe, usikose inshallah, kwa sababu haya yote ni kwa sababu yako wewe msikilizaji wetu, ili angalau uweze kufaidika pia na wewe msikilizaji wetu, kwa sababu faida yako kwetu sisi basi pia sisi ni furaha yetu. Kwa hivyo usibanduke na usikosekane inshallah. Kwa hivyo tegea tegea hapa hapa, tutakuwa tunaweza kusoma, na wakati atakapofika Dr. Hassan Kinyua basi tutakuwa tunaweza kumkaribisha pia aweze kusalimia watu, kisha baada ya hapo tarudi katika kipindi chetu na kuweza kuendelea. Alhamdulillah. Kwa hivyo tumesema kwamba kumbuka kwamba wiki iliyopita poleni sana sikuweza kuhudhuria, lakini hii wiki yote ya kutoka hii Jumatatu iliyopita mpaka Ijumaa tumekuwa tukisomea namna ya kufundisha, na imekuwa ikifundishwa na The King Salman Academy, ambao kwamba bado ndio wao wanasimamia wakiwa pamoja na Jamhuri ya Kisaudi, basi wanasimamia hii ni mitihani ya Ikhtibara Hamza, yani International Exam for Arabic. Kwa hivyo basi atakapokuwa anakuja basi ataweza kutuelezea zaidi kuyahusu haya basi inshallah. Kwa hivyo usibanduke, tegea hapa hapa, nami basi nitakuwa naweza kukufundisha baadhi tu ya maneno ambayo kwamba unafaa kuwa wewe kama msikilizaji wetu basi unayajua, kwa sababu ni faida kwako wewe. Wewe kama msikilizaji wetu ni wajibu kwetu sisi kuhakikisha kwamba wewe unayajua yale ambayo kwamba tunayafundisha sisi. Kwa hivyo hii ni faida, hii ni neema kwetu sisi. Kwa hivyo hakikisha kwamba unaweza kutegea, usibanduke. Naam, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakuwa tunaweza kusoma katika miongoni wa zile vitu ambazo kwamba tumekuwa hatujaweza kuzimalizia. Na kitu cha kwanza ambacho kwamba leo ndugu yangu msikilizaji naweza taka kukufundisha, nataka kukufundisha namna ya kusema naweza na nataka. Naweza na nataka. Hizi ni vitendo, si ndio? Kwa hivyo siku ya leo tutakuwa tunasoma conversation, na uhakikishe kwamba msikilizaji popote pale ulipo, itakapokuja wakati wa maswali basi usikuwe unaweza kuchelewa kujibu haya maswali, kwa sababu hakikisha, yani unahakikisha tu kwamba pia wewe unapata faida. Unahakikisha pia wewe unaweza Shiriki katika hizi maswali ambazo kwamba sisi huziuliza ili angalau basi uweze kufaidika kwa wingi. Kwa hivyo popote pale ulipo msikilizaji wetu, tutakapokuwa tunaanza kuuliza maswali, usikose kuingia kujibu maswali kwa hisani yako. Mimi hilo peke yake ndio naweza kuomba kwa siku ya leo. Usikose kuingia kujibu maswali. Hakikisha unaingia kujibu maswali, kwa sababu utakapokosa kuingia kujibu maswali basi itakuwa ni mbaya, kwa sababu huenda ikawa pengine umekosa nafasi tena ya kuweza kujua ama kukosa kuuliza kile kitu ambacho kwamba pengine ungekuwa unataka kukiuliza. Kwa hivyo uliza maswali, na niko live katika YouTube ya Hamu TV 254 na pia YouTube ya IQRAFM iko live. Kwa hivyo hizi YouTube mbili ziko live. Tumesema kwamba siku ya leo tutakuwa tunaangazia mambo mingi, mambo mazuri ambayo kwamba ni ya muhimu zaidi. Tumesema cha kwanza tutakuwa tunaweza kuongelea yani lile jina ama kitendo ambacho kwamba ni kusema naweza, na cha pili tutaweza kuongelea kitendo nataka. So nataka kufanya, naweza kufanya. Hizo ndo vitu mbili peke yake tutakuwa tunazizungumzia siku ya leo. Hizo ndio vitu mbili peke yake tutakuwa tunaweza kuzizungumzia siku ya leo. Kwa hivyo nama usibanduke. Kwa hivyo haya, tunaanza na kitendo cha kwanza ambacho kwamba ni kuweza. Kitendo cha kwanza ambacho kwamba ni kuweza, inshallah ndio tunaanza na chenyewe. Ukitaka kusema niliweza, Ama tuanze kwa vile ambavyo kwamba katika lugha ya Kiarabu huwa anasema aliweza. Katika lugha ya Kiarabu tunaanza na yeye alifanya. Kama vile katika lugha ya Kiingereza huwa tunaanza na vile, yani kwambia mtu wewe fanya. So katika lugha ya Kiarabu tutaanza na yeye mwanaume mmoja alifanya. Ama aliweza, tuanze na aliweza. So aliweza utasema istatwaa, istatwaa, aliweza. Kisha baada ya hapo tutakuja katika neno la pili ambalo kwamba nataka ulisikie, ambalo kwamba ni arada, alitaka. Arada, alitaka, istatwaa, aliweza. Haya ni majina mawili ama ni maneno mawili ama ni vitendo viwili ambavyo kwamba tutakuwa tunaweza kuvitumia leo katika kipindi chetu. Kwa hivyo inshallah mwanzo tutapisha Dr. Hassan Kinyua inshallah, naona ameweza kuwasili katika studio inshallah, aweze kusalimia watu, alafu kisha baada ya hapo inshallah basi tutakuwa tunaweza kuendelea na kipindi. Kumbuka katika huu wakati Dr. anaweza kusalimia na kukuambia vile ambavyo kwamba mambo yanaendelea, basi hakikisha pia wewe na wewe unaweza kutafuta kitabu na kalamu ili kwa sababu hizi vitendo viwili visiweze kukupita. Kwa hivyo Dr. Hassan Kinyua Omari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, shukran sana al-Ustadh Hussein Macharia, na vile vile shukran sana kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ambao mmekuwa hapa tangu tulipokuwa nanyi. Ukikumbuka mpendwa msikilizaji, kwa muda wa miezi mitatu hivi nimekuwa niko nje ya Kenya. Miezi miwili nimekuwa katika nchi, mwezi mmoja unusu nimekuwa nchi ya India, alafu nusu iliyobakia nikawa natembelea nchi zingine za Middle East, nikarudi Kenya labda wiki moja, kisha nikawa natembelea nchi za Uingereza na huko katika Uropa. Na sasa nimerudi mpendwa msikilizaji, na nafurahi sana kwa kazi ambayo kwamba inaendelea. Na insha Allah, la kwanza bila kusahau na bila kuendelea, nashukuru sana walimu wote kutoka Kenya mzima na waliotoka pia Tanzania kadhaa, Uganda kadhaa na Somalia waliweza, na Sudan waliweza kuhudhuria International Workshop of a Trainer of Trainers ambao kwamba iliandaliwa, yani ya Kiarabu iliyoandaliwa ni Majma Malika Salman lilugha Arabia linatukina bighairiha, ama International King Salman Global Academy for Non-Arabic Speakers, kwa hiyo kwamba ilikuwa na maprofesa kutoka nchi za Saudi Arabia, ikiwa ni Jamiat al-Imama, Jamiat Ummul Qura, Jamiata Malik Abdul Aziz na wengine walioweza kushirikiana na International Jamia of Languages and Professional Studies na Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies kusomesha lugha ya Kiarabu. Walimu wote waliokuja kutoka Mambrui, kutoka Malindi, kutoka Lamu, kutoka Embu, kutoka Nyeri, kutoka almuradi Kenya mzima, ilikuwa kila kaunti kuna walimu kama wawili ama watatu, na vile vile tukapata walimu kadhaa kutoka Somalia, Tanzania, Uganda na vile vile tukapata walimu kadhaa pia kutoka Sudan. Hii ni kitu kubwa sana, haijafanyika kabisa maishani, haijafanyika. Na tuwashukuru sana walimu wote waliokuja, na hawa walimu wote, mpendwa msikilizaji, watapata shahada kutoka huko Saudi Arabia. Na kwa hilo, mpendwa msikilizaji, kutoka leo ujue basi naye pia Dr. Hassan Kinyua Omari, unapozungumzia the alumni from the Kingdom of Saudi Arabia, pia naye anaingia kwa sababu ya hiyo university.